Ikumbukwe Fidel Castro aliongoza mapinduzi ya Cuba yaliyomtoa madarakani rais dikteta Fulgencio Batista mwaka 1954. Alikuja kuwa waziri mkuu wa kwanza wa nchi hiyo na baadaye rais hadi mwaka 2006. Katika utawala wake Castro hakukubaliana na Marekani na kuamua kujiunga na siasa za ukomunisti zilizokuja kuporomoka duniani kote mwaka 1989. Hata hivyo tayari alikuwa ni adui wa Marekani. Maafisa ujasusi wa nchi hiyo CIA walijaribu kumuua katika kisa kilichojulikana kama Operation Mongoose, ambapo walipanga kumpa Castro sigara yenye vilipuzi, lakini mbinu hiyo na nyingine nyingi hazikuweza kufua dafu kwake. Msanii wa Bongo Flava Harmonize ni mfano wa Fidel Castro ndani ya Bongo Flava. Hiyo ni kwa mujibu wa mwimbaji wa mduara AT ambaye amedai Harmonize ni sawa na Castro, maana kila vita vya kisanaa inayokuja mbele yake amekuwa akiipigana na kuishinda bila tabu. Na nukuu, "Halafu unajua Fidel Castro ambaye amepigana vita vingi bila kupingwa alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanzania. Kwa hiyo Harmonize tumempa hiki cheo sababu ni mwanajeshi na yeye mwenyewe anajiita jeshi. Anapigwa vita kimuziki lakini bado anasonga," amesema AT. AT aliyetamba na kundi la Offside Trick kutokea visiwani Zanzibar amesema ameamua kumpa Harmonize jina hilo kutoka Castro alisaidia na baadhi ya nchi za Afrika kupata uhuru, kitu ambacho ni sawa na hatua ya Konde Boy kumrejesha yeye kwenye muziki baada ya kukata tamaa.